Tukianza na kiti, kiti hicho cha massage ni kwa ajili ya watu ambao wana changamoto za mwili kuwa mchovu. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kawa akiamka tu kichwa kinamuuma, au mgongo unauma, shingo inauma, labda ni nyonga zinauma, ni miguu inauma au miguu inawaka moto. Kwa hiyo kiti hiki anakitumia kwa ajili ya kusaidia kustimulate mzunguko wa damu, kufanya ule uchovu usiendelee kumfanya ashindwe kukaa vizuri. Lakini pia ni kizuri sana kwa watu ambao wamepooza. Unajua watu waliopooza nafsi zao zinakuwa zimeisha choka, wengine zinaelekea kufa kabisa, na ndio maana unakuta mtu hawezi kunyanyua mkono, hawezi kufanya chochote. Anapokuwa anakaa kwenye hicho kiti inasaidia kuzishtua zile nerves ili ziweze kufanya kazi vizuri.
Na kuna mashine nyingine
Lakini vile vile tuna hii mashine hapa. Hii mashine sasa yenyewe ni maalum kwa ajili ya kupima wingi wa mafuta mwilini. Kwa mfano, naweza nikasema kwa mfano mtu ambaye anataka kupunguza uzito, anapokuja akapima uzito wake kupitia hii mashine, hii mashine inamsaidia kujua kiwango gani cha mafuta ambacho kimezidi mwilini na ale nini, afanye na mazoezi gani ili aweze kupunguza uzito wake. Kwa hiyo yenyewe inaangalia hasa kwenye afya ya mifupa pamoja na misuli.
na yule kule.
Zile tuziache.
Okay.
Maana hiyo ni mzani, ile ni kwa ajili tu ya mazoezi ya kawaida.
Ambazo zina design kwenye.
Mimi kwa majina naitwa Faraja Mwakifuna, ni kiongozi ndani ya Profa Nutrition Consultants. Profa Nutrition Consultants tunajihusisha na usambazaji wa bidhaa za afya ambazo zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni dietary supplements ambayo kwa Kiswahili tunasema lishe mbadala, lakini pia na tiba ya asili. Ninaposema tiba ya asili namaanisha bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa vitu vya asili kama matunda, mboga mboga, mizizi, majani pamoja na miti. Lakini ninaposema dietary supplement hapa namaanisha lishe mbadala kwa maana ya virutubisho ambavyo mtu anavikosa kwenye mlo wake wa siku. Kwa sababu gani? Mtu anaweza akawa anakula kuanzia asubuhi mpaka jioni milo yake ile mitatu, lakini kuna virutubisho vinakuwa vina miss kwenye ule mlo. Kwa hiyo dietary supplement inaenda kukava vile virutubisho ambavyo mtu anakuwa anavikosa. Na ni kwa nini mtu atumie dietary supplement? Dietary supplement faida yake moja kubwa ni kwamba vinasaidia kujenga mwili wa huyu mtu, kuhakikisha kwamba afya yake inakuwa ni njema. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu mwingine ngozi inakuwa inapata changamoto nyingi, labda kwa sababu ya mionzi mikali ya jua au kwa kukosa kupata mionzi ya jua ile ambayo ni ya afya ya vitamini D, ambayo huwa tunategemea muda kama wa saa 4, saa 3 mtu apate vitamini D kutokea kwenye jua, lakini watu wengi hatuna huo muda wa kusema kwamba huo muda utakuwa nje uweze kupata hivyo vitamini. Kwa hiyo sasa hii dietary supplement unapoitumia inaenda kufanya hiyo coverage ya kile kirutubisho ambacho unakuwa umekikosa. Maana yake ni nini? Hiyo ngozi ambayo inakusumbua, labda unapata rashes au unapata magonjwa kirahisi kwa kukosa ulinzi katika ngozi yako, maana yake unakwenda kusaidiwa na hivi virutubisho kuifanya ile ngozi iendelee kuwa na afya njema. Lakini vile vile yawezekana wakati mwingine unaweza ukajisababishia magonjwa yanayotokana na matatizo ya kinga. Magonjwa ya kinga ni mengi, yani ni pana. Tunaposema kinga ndo msingi mzima wa afya ya binadamu. Sasa unapotumia virutubisho maanake unajihakikishia kinga ya mwili wako. Kwa mfano, sasa hivi tunaona kwamba tuna tatizo la COVID-19 limerudi tena kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo katika dietary supplement kuna makundi ambayo yanahusika na kinga ya mwili. Unapotumia inakusaidia wewe kufanya kinga yako ya mwili kuwa imara na usipatwe na haya magonjwa kirahisi. Lakini unaweza ukajizuia pia na magonjwa kama ya kansa, magonjwa ambayo ni sugu kama magonjwa ya moyo, vidonda vya tumbo, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini. Yote hii unaweza ukawa unajikinga kwa kutumia dietary supplement. Na wakati mwingine wengine anaweza kauliza, je, mtu akiwa anaumwa anaweza kutumia kama dawa? Jibu ni kwamba dietary supplement hauzitumii kama dawa, isipokuwa unazitumia ili uweze kuhakikisha kwamba afya yako inakwenda kuimarika kwa haraka zaidi, kwa sababu kuna vitu tayari ulisha miss na ndio maana umeumwa.
Yaani na maana unapokuwa unaumwa ule ugonjwa ni kwamba kuna kitu kwenye mwili wako kimepungua, yaani uwezo wako wa mwili kupambana na magonjwa ulikuwa ni mdogo, na ndio maana magonjwa hayo yakaweza kufanya nini? Kuingia mwilini. Kwa hiyo unapotumia dietary supplement inakusaidia kujikinga, lakini unapokuwa ni mgonjwa sasa inakusaidia mwili wako kupambana wenyewe na yale magonjwa ili kuweza kukufanya kuwa imara. Yaani katika vitu ambavyo tumezingatia ni ubora wa bidhaa, na tumezingatia kwa namna gani bidhaa zetu zote ambazo tunaingiza nchini zimethibitishwa na mamlaka husika kuhakikisha kwamba ni salama kwa watumiaji. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wala watu wasihofu, zimethibitishwa na zinaweza kutumika bila kumwathiri mtu yoyote. Ushauri wangu mkubwa ni kwamba kwa Watanzania au kila Mtanzania ambaye ananisikiliza muda huu ni kwamba dietary supplement sio za kutumia wakati tayari upo hoi kitandani. Dietary supplement unazitumia pale ambapo unataka kujikinga zaidi. Kwa hiyo usisubiri mpaka mtu uwe unaumwa ndio unasema kwamba sasa naenda kuanza kutumia dietary supplement. Dietary supplement zipo kwa ajili ya mtu yeyote yule ambaye anajali afya yake. Kwa hiyo ukisikia kwamba hii dietary supplement ni kwa ajili ya mifupa, basi unatakiwa utumie, kwa sababu wewe unaishi, unafanya mazoezi. Kuna wakati unapofanya mazoezi kuna mifupa inaathirika. Kwa hiyo ili isiweze kuathirika ikakuletea matatizo baadaye, unatumia dietary supplement ili kuhakikisha kwamba ile mifupa yako inazidi kuwa imara kwa kupitia mazoezi pamoja na kutumia hizo dawa.